Naam, safi kabisa mtu wangu, karibu ndani ya Beki TV kama kawaida, kisha kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama ya kengele uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata content moto moto za michezo ambazo zinachipuka. Naam, hiyo jana basi uliweza kupata kusikia kuhusiana na issue ambayo kwamba iliweza kumhusisha rais wa FKF ambaye si mwingine bali ni Nick Mwendwa ambaye kwamba alikuwa ameandamwa na mashtaka kadhaa ikiwa ni madai ya ubadhirifu wa fedha, hali ambayo kwamba iliweza kusababisha kung'atuliwa kwa kiafisini na kusambaratishwa kwa shirikisho la FKF. Ni hali ambayo kwamba ilijivuta vuta, kukamatwa, kuachiliwa, kukamatwa, kuachiliwa, lakini jana tuliweza kuona ya kwamba FKF waliweza kufika katika afisi zao za Goal Project pale Kasarani na basi wakaweza kuvunja ile kufuli na kufungua rasmi na kuingia pale ndani katika ile afisi. Kwa hiyo mtanziko upo kuhusiana na ligi itakuwa inaanza namna gani, kwa sababu FKF Transition Committee walikuwa wameratibu ya kwamba ligi ilikuwa inafaa kuweza kuanza Septemba tarehe 24 na 25 pale, lakini wakaweza kuahirisha mpaka Oktoba tarehe 1 kwa sababu ya ligi ambayo kwamba inaendelea na inahusisha wachezaji ambao kwamba wanacheza katika ligi hii ya FKF. Kwa hiyo sasa hapo ndio kuna issue kubwa zaidi, lakini tutazama kidogo kuhusiana na jinsi hali ilivyokuwa hapo jana, shirikisho likiingia pale katika afisi zao za Goal Project pale Kasarani, na Nick Mwendwa alitoa tamko gani hiyo jana.
Leo tumefungua Goal Project, tumefungua ofisi za FKF tena. Ni siku ya furaha kama wewe ni mpenzi wa football. Ni siku ya furaha kwa Mkenya yoyote ule alikuwa anataka mtoto wake arudi kwa kiwanja kucheza football. Nataka kushukuru President William Ruto na timu yake kwa kusonga haraka na kuhakikisha wametupatia environment ya kurudisha football tena katika Kenya. Natarajia within days ban ya Kenya itakuwa lifted. Ban ya Kenya ikiwa lifted, nataka kuwaambia hapa mwezi wa 10 Harambee Stars na Harambee Starlets watarudi kwa kiwanja. Tumekaa karibu mwaka national team zetu hazingecheza kwa sababu ya wachache walioamua kwamba wanaweza fanya kile wanachotaka kwa sababu wana nguvu. Leo ni kweli kama wewe una imani kwa Mungu, leo ni kweli kuna Mungu kama Nick Mwendwa amesimama kwa Goal Project leo, na serikali ambayo ina heshima na vijana wa Kenya na inayotaka football irudi haraka iwezekanavyo. So sisi focus yetu saizi ni ku make sure ban yetu imekuwa lifted. Hiyo ndio focus yetu kubwa. Ban ikishakuwa lifted, mambo mengine yote yanafuata. But secondly ni kwamba ligi zote za Kenya zitaanza rasmi. Ligi zinazofaa zitaanza rasmi mwezi mmoja kutoka leo. Na kuna FKF moja, sio mbili. Kuna wengine wamekuwa wakijidai wao ni FKF karibu mwaka. Waendelee kujidai tu, iko sawa. Lakini football ambayo inatambulika na sheria za football duniani, niambia vijana warudi kwa viwanja, waende wa train, kwa sababu one month from today Premier League, Super League, Division 1 mpaka chini ligi zetu zote, zote saba zitaanza.
Naam, umemsikiliza pale Nick Mwendwa na moja pale matamshi ambaye ameyazungumza ni kuhusiana na kuondolewa marufuku ya FIFA ambayo kwamba Kenya iliweza kupigwa. Kwa hiyo imani ipo kubwa sana ya kwamba huenda karibuni tukashuhudia soka likiweza kurejea. Anyway, Jumamosi iliyopita katika kipindi cha michezo na burudani ndani ya Radio Citizen, tulikuwa na Barry Otieno ambaye ni afisa mkuu kwa maana ya CEO wa FKF. Barry Otieno alisema ya kwamba hawatabeba na kuchukua chochote ambacho kilikuwa kimepasishwa ama mikakati yote ambayo ilikuwa imepangwa na Transition Committee, akisema ya kwamba mikakati yote ambayo alikuwa ameweka ikiwemo kuweza kupandisha klabu na kuzishusha baadhi ya klabu ikiwemo Mathare ambao pia nao walikuwa relegated ni kinyume cha sheria, na hivyo basi Mathare United kwa jinsi ambavyo anafahamu ingalipo katika ligi ambayo itakuwa inachezwa msimu ujao.
Hakuna kitu tutachukua kwa hizi kamiti, kwa sababu hii kamiti its own existence imelead kwa Kenya kukuwa banned na FIFA. So action yoyote ya hii kamiti ni illegal.
Sisi wa Kenya ndio tumeirecognize hapa through gazette notice ya waziri. FKF never handed over to Ringera. Walikuja na wakaanza kufanya vitu venye hao wanajua. Wamekuwa wakiregister wachezaji nje ya system. League inaisha na waja solve dispute. In the absence that there was no FKF committee that sat down and made a decision to relegate Mathare, as far as FKF is concerned, Mathare is still in the league.
Yep, huyo ni Barry Otieno umemsikiliza pale. Kwa hiyo ni issue ambayo yani inaleta mtanziko mkubwa zaidi. Sasa klabu zimekutana leo, wale wawakilishi wa vilabu wamekutana hii leo na kwa kauli moja wakasema kwamba hawatacheza katika ligi ambayo haiko sanction, ambayo haitambuliwi na FIFA. Kwa hiyo wamesema kwamba wao watacheza ligi ambayo itatambulika na FIFA. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona mchaka mchaka huu utakuwa umefikia wapi. Ndio mwisho wa content ya leo mtu wangu, make sure kwamba una subscribe na unabonyeza alama kengele ndani ya Beki TV uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata content pindi zinapochipuka. Hadi next time mtu wangu, I say na kutakia time poa.